Bodi ya Filamu Tanzania kwa kushirikiana na Chama cha Waigizaji Taifa. Lengo kuu la mkutano au kongamano hilo ni kuwajengea uwezo wadau walioko katika sekta ya uigizaji, na lina kauli mbiu, kongamano letu lina kauli mbiu inayoitwa Tujitambue, Tujithamini, Tujitangaze. Tujitambue, tujithamini, tujitangaze ndio kauli mbiu yetu. Na mambo ambayo tutayazungumzia katika kongamano hilo ni mengi, lakini nitawapitisha katika mambo machache. Kwanza, tutapata au mada kuhusiana na swala zima la branding and management. Tunatambua branding, marketing and management. Tunatambua wadau wetu wengi wa uigizaji wamekuwa wakitumika katika matangazo, katika uigizaji, lakini namna gani wanajitangaza ili thamani yao iongezeke. Kwa hiyo ni eneo la kwanza ambalo tutazungumzia. Eneo la pili ambalo tutazungumzia ni nafasi ya muigizaji katika kuleta ubora wa filamu. Mwigizaji ndio anaonekana katika kamera, ndio anaonekana katika screen, ingawa wanaosababisha ile screen wako nyuma ya kamera. Lakini ni kwa namna gani sasa anavyochangia umuhimu wake katika kuzalisha filamu bora. Mada ya tatu ambayo pia tutazungumzia ni thamani ya mwigizaji na umuhimu wa weledi katika uigizaji. Kwa hiyo thamani ni jambo moja, lakini kulifanya lile jambo kiweledi ni swala lingine. Kwa hiyo ni eneo lingine ambalo kwenye kongamano pia tutapata hiyo mada. Lakini nyingine ni swala la haki na makubaliano. Wengi wa wadau wetu hasa waigizaji wanapopewa role za kuact, hana na nyaraka yoyote inayomtetea kujua maslahi yake ni nini na yanaishia wapi. Ni wakati sasa tunadhani kwamba wathaminiwe kama wafanyakazi wanaofanya kazi zenye staha na wapate kipato stahiki kulingana na kazi wanayofanya na iwe katika maandishi. Tunatambua mmiliki wa filamu ni producer, lakini filamu haizaliwi bila mwigizaji. Kwa hiyo ni vizuri kukawa na uwazi katika kile anachostahiki na kiwe katika makubaliano. Mada ya tatu ambayo itawasilishwa ni swala la nidhamu ya fedha, financial discipline. Tunatambua kwamba watu wanapata mapato mbalimbali, lakini tunadhani tuna wajibu kama serikali kwa kushirikiana na wanaopigania maslahi yao, Chama cha Waigizaji Taifa ambao chini yake kuna vyama vya mikoa, kuhakikisha kwamba kile kidogo anachokipata akifanyie bajeti nzuri na kiweze kumfanya aendelee kuishi na kuendelea kumlinda, ikiwepo kuweka labda jengo kama anaweza kujenga na kuwa na vile vitu ambavyo vitasaidia katika ustawi wa maisha yake. Sambamba na hilo, tutakuwa na viongozi wa dini kutoka madhehebu mbalimbali ambao pia tutawapa nafasi ya kuzungumzia swala la maadili. Lakini pia tutakuwa na motivational speakers ambao pia tutakuwa nao na mada kuhusu masuala ya maadili. Kwa hiyo mnaweza kuona package yote hii itakayozungumziwa katika kongamano hilo ina maslahi mapana kwa mwigizaji mwenyewe, kwa taifa letu, kwa kizazi chetu cha sasa na kizazi kijacho, lakini pia kwa familia zetu, na pengine litatusaidia kupata suluhu ya baadhi ya changamoto. Nitoe wito kwa waigizaji wote Dar es Salaam na maeneo ya jirani na Dar es Salaam kutafuta wasaa wa kuja kwenye warsha hiyo, kwenye kongamano hilo. Ni kongamano la muhimu sana, na nina hakika watakaoshiriki na wakakaa mpaka mwisho hawatajutia kuitumia siku yao ya tarehe 15 katika kazi, katika kongamano hilo.